Kama ndo itakuwa hivyo, tunakwenda ama Simba wanakwenda kukikosa kitu gani katika mechi ya dabi?
Kwa nafikiri kwanza ni wachezaji ambao wameprove kwamba wao ndio regular starter ndani ya kikosi cha Simba kwa zaidi ya 95% ya mechi za ligi kuu, wao ndo wamekuwa wakianza.
Ndio.
Ile back four yao utamuona Musa Kamara Pingping, Kapombe Shomari, Mohamed Hussein, Abdulrazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh. Hizo ndo zimekuwa familiar faces pale ambapo squad ya Simba inakuwa selected. Na kwa nini wanaanza wao na kuna wengine wanasubiri, ni kutokana na quality ambayo wako nayo, lakini pia mahitaji ya kimbinu ambayo amekuwa nayo Fadlu Davids. Kwa upande wa Musa Kamara Pingping, tunajua Simba inavyocheza. Simba build up yake inaanzia chini, yani wanaanzisha mashambulizi kuanzia chini, na moja kati ya watu ambao ni muhimu ama mahususi kwenye kufanya hiyo kazi ni Musa Kamara Pingping, pale ambapo anakuwa na mabeki wawili wakati na yeye anaongezeka kwa ajili ya kuanzisha mashambulizi. Lakini pia pale ambapo timu inakuwa imeenda kushambulia, kwa sababu tunajua ni timu ambayo ni dominant team, yani imewazidi vilabu vingi, mara nyingi inakuwa ni dominant team kwenye michezo yao. Kwa hiyo mara nyingi wao wanasogea juu zaidi. Pale ambapo wanasogea juu kuna nafasi ambayo wewe inaachwa nyuma yao. Timu ambazo zinataka kuishambulia Simba mara nyingi zinajaribu kupiga mipira nyuma ya wale mabeki, na tumemwona Musa Kamara akiact kama sweeper keeper kwa ajili ya kwenda kufukia yale mashimo ambayo yanakuwepo pale ambapo mipira itaanguka nyuma ya Che Malone Fondoh pamoja na Abdulrazak Hamza.
Mipira ya mabeki.
Lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anahusika kwenye upigaji wa pasi, iwe long range pass iwe ni short range pass. Ni mtu ambaye is comfortable akiwa na mpira mguuni. Ni kitu ambacho Simba inakidai kutokana na falsafa zao ambazo wanacheza, na binafsi kwa walio fit mpaka sasa kwa magolikipa, yeye ndo amewazidi hiyo footwork ambayo tunaidai. Lakini pia hata kwenye shot stopping he's good, he's better kuliko hao ambao ni chaguo la pili mpaka chaguo la tatu, na ndo maana huyu anaanza. Kwa nafikiri umuhimu wa Musa Kamara Pingping kila mtu anaufahamu, na Fadlu Davids ukimkuna sasa hivi ukimuuliza, okay, ulitamani kuwa na Kamara, atakwambia yes, ndo mchezaji wangu ambaye ameanza michezo zaidi ya 95% na natamani kuwa nao. Lakini pia kwa Che Malone amekuwa ni regular starter. Kuna sababu ambayo inamfanya yeye aanze mbele ya Chamou Karaboue pamoja na Hussein Kazi, kama kumbukumbu zangu ziko sawa kuhusiana na jina lake la kwanza. Kuna vitu ambavyo vimemfanya yeye aanze kuliko wao, na ndio maana wale wako nafasi ya pili. Kwa hiyo nafikiri mwalimu alitamani kuwa nao, na ndio maana unaona jopo la madaktari linashughulika kufanya kila namna kuhakikisha wanaweza kuwa nao. Usikii jopo la madaktari likishughulika kumshughulikia Mzamiru Hussein, Mzamiru kiungo punda arejee, kutokana anasema okay, ile eneo tuko covered na tuna watu ambao wana quality na anaweza kacheza na kusionekane pengo kubwa.
Arejee.
Lakini Simba kumkosa Kamara, kumkosa Che Malone Fondoh kwenye mechi ya dabi, dabi ambayo unakutana na wapinzani ambao kwenye ile front four yao kila mtu almost ana double digits.
Ndio.
Max Mzize ana 10 goals 2 assists. Prince Mpumelelo 10 goals 7 assists. Stephane Aziz Ki 7 goals na 5 assists. Pacome Peodoh ana 7 goals kama sikosei na 6 assists kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Hao ni watu hatari. Sasa kwenye ile back four yako wewe regular umeondokewa na watu wawili, obviously lazima mwalimu aanze kukuna kichwa. Kwa hiyo nafikiri ndio maana unaona hata madaktari wanajaribu kufanya kila liwezekanalo kuhakikisha wanakuwa na ile strong unit ambayo imewafanya wawe moja kati ya timu ambazo zimeconcede magoli machache sana kwenye ligi kuelekea kwenye mchezo ambao wanakutana na timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi kwenye ligi ikiwa imefunga 58 goals. Kwa hiyo nafikiri Fadlu sasa hivi anatamani wawepo, lakini haimaanishi kwamba asipokuwepo Simba haitacheza, kwa sababu wana wachezaji ambao wamewahi kucheza. Chamou pia amewahi kucheza dabi, aliingia kipindi cha pili nafikiri, lakini pia Ali Katolo pia ashawahi kucheza, aliwahi kucheza dabi.
Hali.
Kwa hiyo nafikiri kuna gap kubwa kati ya quality, lakini ndio hivyo, ikishatokea itabidi wacheze.
Okay, sawa. Tukienda kumalizia malizia mchezo huo wa dabi, Sistinho, unadhani Kariakoo Derby itaamuliwa wapi hasa katika kimbinu? Kwa mfano makocha pande zote mbili, Fadlu wa Simba pamoja na Hamdi wa Yanga kuelekea katika mchezo huo wa kesho.
Nafikiri ni tupo kwenye dunia ambayo analysis inaamua sana mechi, na nikimaanisha tathmini. Yaani Unavyomtathmini mpinzani wako na kumtengenezea mpango mzuri, game plan nzuri, ndo namna ambavyo unaweza pia ukafanikisha vipi uamue mechi, si ndivyo?
Ndio.
Ukiangalia hizi timu kama alivyosema Ray mwanzo, ni timu ambazo ndo zipo pale juu kwenye msimamo wa ligi. Kinafasi kuna ya nafasi ya kwanza na nafasi ya pili, lakini kwa timu ambazo zimeruhusu magoli machache zaidi kwenye ligi, yani hazijafungwa sana, wao ndo wanaongoza hiyo log. Lakini kwa timu ambazo zimefunga magoli mengi sana, wao ndo wanaongoza hiyo log. Kwa hiyo picha haraka haraka unayopata hapo, zinaenda kukutana timu mbili bora. Moja ni timu ambazo zinazuia vizuri kuliko timu zote kwenye ligi, lakini mbili ni timu ambazo zinashambulia vizuri zaidi kuliko zote kwenye ligi. Kwa hiyo ni mechi fulani ambayo sasa hizo pande mbili bora kwenye kuzuia na kushambulia kwenye ligi zinaenda kuulizana maswali. Sasa kwenye analysis, naamini kila upande, upande wa Hamdi ambao ndio yupo nyumbani na Yanga, lakini upande wa Fadlu ambaye yupo ugenini na Simba, kila upande naamini umeshafanya analysis nzuri. Upande wa Hamdi unajua kabisa wapinzani wetu Simba huwa wanacheza hivi, si ndivyo? Wana clear style yao hii hapa hivi. Na upande wa Fadlu unajua kabisa upande wa Hamdi na Yanga unacheza hivi na una clear style hii hapa. Mechi kama hizi huwa zinaamuliwa kwenye moment ambazo ni zile zisizotarajiwa. Mfano Yanga wanajua Simba wakiwa na mpira wanafanya nini. Wanajua Simba bila mpira wanafanya nini. Simba wanajua Yanga bila mpira wanafanya nini. Wanajua Yanga wakiwa na mpira wanafanya nini. Kwa hiyo ni rahisi kujiandaa kuzuia upande mwingine na kuwashambulia upande mwingine. Yaani Simba akiwa na mpira ni rahisi kuzuiliwa na Yanga kwa sababu inajulikana wanacheza vipi. Yaani mbinu zao zinajulikana kuanzia mfumo, kuanzia style ya uchezaji, lakini hata na zile principles ndogo ndogo za kucheza, si ndivyo?
Ndio.
Lakini Yanga pia wanajua Simba wanacheza vipi. Kwa hiyo ni pande ambazo kwenye zile moments mbili, kushambulia na kuzuia, zipo clear. Yaani wewe unajua kabisa kila siku tunazichambua mbinu za Simba na Yanga. Tunajua Yanga wanatumia mfumo huu, style ya uchezaji na principle hii. Tunajua Simba wanatumia mfumo huu, style ya uchezaji na principle hizi, si ndivyo? Za wakiwa wanashambulia, wakiwa wanazuia. Kwa hiyo mechi kama hizi sehemu za kuziamua ni zile sehemu mbili zisizotarajiwa. Kuzuia, tunajua wanazuia hivi, reaction yao baada ya kuzuia inakuwaje. Kwa hiyo hapo kuna zile moments kwenye mpira wa miguu, kuna moments tano za kimbinu.
Inakuwaje?
Kuna timu inazuia vipi kwanza, si ndivyo? Tunaita off possession moment. Kuna ile timu inashambulia vipi, tunaita in possession moment. Lakini kuna zile moments tatu ambazo ni zisizotarajiwa kulingana na moment ambayo wakati huo inakuwepo. Transitions. Ile moment nimezuia vizuri, baada ya kupora mpira, baada ya kuzuia vizuri nafanya nini? Ile iwaga itabiriki, inaitwa hiyo sasa ukishapora mpira na kuanza kujibu shambulizi inaitwa offensive transition, ambapo ndo mtu anafanya counter attack, si ndivyo?
Ndio.
Hiyo haitarajiki. Sasa mechi inaweza kashindwa hapo kwamba nitatafsiri vipi baada ya kuzuia vizuri na kumpora mpinzani wangu mpira na kujibu lile shambulizi. Ile haitabiriki, si ndivyo? Kwa hiyo mechi inaweza kaamuliwa kwenye hiyo moment.
Haitabiriki.
Kumbuka mechi ile ya 5-1, magoli 4 ya Yanga yalitokea kwenye hiyo moment kwamba tunapora mpira, tunajibu shambulizi, si ndivyo?
Yeah, counter. Ndio.
Sasa na hiyo ni moment ya kwanza ambayo inaweza kaamua mechi, offensive transition. Lakini moment ya pili ni ile sisi ndo tunaoshambuliwa.
Ndio.
Nimeporwa mpira, mimi na react vipi? Kama huyu akishindwa kupiga counter vizuri, ina maana mimi nilizuia counter yake vizuri. Hiyo tunaita counter press. Kwa hiyo kama timu ikipora mpira na ika counter pressiwa vizuri, ina maana pia imeshaamua kutokufungwa, si ndivyo? Kwa hiyo hizo moment mbili, transitions, zinaweza zikaamua mechi, kwa sababu tayari inatabirika kwamba hii timu ikiwa na mpira huwa inafanya hivi.
Na nikibaki hapo hapo Sistinho, lakini pia hilo swali pia nitamuuliza Raymond.
Je, yep.
Uamuzi wa mechi lakini pia unatokana na aina ya wachezaji. Tukija kwa upande wa Yanga, mbinu kama hizo za kushambulia tunapopora mpira kwenda kufunga, tutarajie nani kesho inaweza kama madhara makubwa kwa Simba, wamwangalie. Lakini pia kwa upande wa Simba, nani anaweza kama madhara makubwa kwa Yanga, tuweze kumwangalia kwa upande wa nyinyi wote wawili.
Yep.
Aina.
Ukianzia kwanza kwenye style tu hapo, tayari kuna wachezaji walishaathiri mechi kwenye hizo style.
Yeah.
Mfano kwenye hizo moments mbili, kwanza ndo moment ambayo kwa timu hizi kwenye hichi kipindi kifupi imetengeneza magoli mengi.
Yeah.
Yaani ni ngumu kwenda kucheza na timu ambayo tayari inajua wewe unashambulia vipi, inakuja kukutengenezea tu block au inakuja kupress kwa namna fulani. Ni ngumu wewe kupita kwa sababu wanajua njia zako zote, wameshafanya analysis nzuri. Lakini ni ngumu wewe, ni rahisi wewe kuzuia timu ambayo inakushambulia kwa sababu tayari ushajua mbinu zao za kushambulia ni zipi. Kwa hiyo zile moment mbili, off possession na in possession, zinajulikana.
Ndio.
Sasa kwenye zile transition kwamba counter attacks, Kuna wachezaji ambao ni